Aje wase, Lucas Maina hapa, muna watch Tao Ndani ndani ya Box to Box.
Tao Ndani.
Hizo ni gani unafanya Seli? By the way, leo ni birthday ya Celine, hebu tumwimbie wimbo ya happy birthday. Sijui kama producer ako na wimbo. Oh, kuna keki za happy birthday. Happy birthday
Happy birthday to
Guys,
to you.
you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday
Happy birthday dear Waithera.
dear me. Happy
Happy birthday
Happy birthday to
guys, stop.
to you.
Stop.
you.
How old are you now? 16. How old are you now?
Ayuna.
16.
Happy birthday.
Happy birthday, dear Celine.
Unaharibu soko. Happy birthday to you.
Birthday. Si underage, si underage. By the way, kama unataka kusema sema.
Niko 16, you're 16, you're 16. Nimeturn 16.
She's still baby. She's still baby.
I'm still a baby.
I'm just a baby.
I am a baby. Yeah, I just a baby.
Baby.
So guys, cupcakes.
Yeah.
Manze.
Ah, mi nitakula baadaye.
Nilikuwa nimeblow candles behind the scenes.
Na- Yeah. Mi nitakula baadaye.
Tuna we know, we know.
Guys,
We kwenda. Mwili inatengenezwa na
manze.
Wow.
chakula. Wow.
Tuendelee. Mimi nayo
Acha tupe Mr. Producer kule.
Producer.
Utakula?
Yeah.
Kula.
I'm taking cool.
producer, wewe si ukunywe na maji ni nini?
Anakunywa dry dry hivyo.
Guys, hizi keki zote ni zangu. Mwenye atanirushia mistari ziko fiti namletea sita.
Hey.
6 pack.
Si masa
Mmesikia? Ni haya.
Mnikatie.
ungembebea makeki masaba.
Angebeba keki masaba.
Mnikatie haraka sana.
Tebu endeni, tutashika next year.
Hawajashika joke yangu, si ndio? Bad joke.
Mumkatie, mwende inbox yake iko huko.
Ah, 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 ah. Kwa comments, kwa comments za BoxtoBox.
Si wewe ndio umesema kwa comments. Oh. Oh, eish, eish, sawa basi.
DM wasishike.
Hii episode ikitoka.
Musishike, usishike DM ya Celine.
DM yangu imejaa, imejaa.
Ah, hey, celebrity DM.
Sasa imejaa.
Calm down,
Manze.
Nasema yeye ni celebrity.
calm down.
Oh.
Oh, yeah.
Thought so.
Yeah.
Unajua siku hizi anaenda
Thanks guys
Si hata yako.
international.
for the song.
You are welcome.
Ah, hakuna mtu ameni, oh, nimeimbiwa na babangu. Nyinyi ni wa pili ndo wakuniimbia.
Mi nilipiga simu nikiwa ulikuwa class asubuhi.
Aww.
Nilipiga simu.
On WhatsApp.
Walai.
Haukushika. But ni sawa.
Tuangalie sahi.
Usishike.
Eh, ndio hii.
Usishike.
My bad, ndio hii.
Another story, yo.
This guy.
Story, yo, story, yo.
Oye, tebu tuanze pod, tebu tuanze pod.
This guy.
Leo niko freestyle, leo sipigi kelele.
Hey, it was an amazing weekend.
Was it?
True. Ooh, tell us about it.
Absolutely 100%.
Ukisikia, umesikia
Absolutely 100%.
Oh my
vile
Guys, guys,
God.
amestress.
guys, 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 guys.
It was an amazing. Hadi si amazing.
Weekend. But Leo can never say that.
Amazing.
Umejua nimesemaje?
Leo can never say that. Si nimeshika, si anaitwa Neighbor.
Eh.
Can never say that.
Ah.
Imenipita.
Ni ule coach wao wa Brazil anaitwa Neymar.
Oh.
So amesema can never say that. Juu aligongwa ngumi za meno.
Kuku wewe.
Yeah. So tuanze na Saturday.
Hapana, uliposema the weekend was hiyo
Yeah,
Fantastic.
nyumi.
I enjoyed myself.
Oh my God.
Love is a beautiful thing.
Eh?
Hey!
Lakini
Deo.
Hey!
uongo, guys. Guys.
Guys.
Ah.
I mean the love I have for Kariobangi Sharks, you know.
Kariobangi, eh.
Kariobangi Omena.
Kariobangi Hospital.
Yeah. Oh, sorry. Acha nitengenezee hapo kidogo. Iko sawa? Okay.
We there.
So, we start off with Talanta versus Kariobangi Sharks. We had the game ended 1-1. Alex Kipruto scored for Talanta and Ngume scored for Kariobangi Sharks.
What a scrappy goal. By Talanta ni nini?
Haters, haters.
Ah, yetu ilikuwa scrappy by the way. Si uongo.
Zote zile. Hiyo game ilikuwa tu hivi. But mi nawaelewa. By the way, mi nilisema nyi mteseke sahi, you will fry later.
Acha nikwambie. Ehe.
But for now, wacha tu watu enjoy mkiteseka.
Naelewa. Hey, let me tell you, that game was so stressful. Tunasemanga we play carpet football, but Talanta walitukimbiza. Shout out to Coach Jack. Hey.
Jackie B.
Hey, that madam showed us dust. Talanta wangetuchapa easily. And
Lakini jua mko na coach.
Hatuna coach. Hii mic inasumbua.
Nijua mko na coach.
No, it's because we have so many problems. First of all, we don't have a central defensive midfielder. We don't have a striker. And then we are riddled with injuries. Alushula ndio alirudi game. Karani ako hizo games za Chan, whatever, zenye hata hatufai kuwa tukicheza, but tunacheza. So honestly, our team is missing. You can see, nakumbuka Ali akituambia hapo nje, Ali wa Azam, shout out to Ali by the way, akituambia alikuwa anaambiwa when Ngolo is playing, you don't see, like, uoni impact.
Ali Salem.
But the moment ametoka, ndio unaona such a deep
Unaona wako
Absolutely
hole.
hiyo mid iko uchi mbaya.
100%.
Exactly, hiyo deep hole yenye ameacha.
Absolutely 100%.
And yeah, absolutely 100%.
Absolutely 100%.
Like, Ngolo is such an integral player in our squad that team yetu tu inakaa tu ime scramble.
Yeah.
Like, honestly, we are really struggling. So having the fact that hatuna Ngolo, hatuna Ali Salum, Karani hakukua, Alushula ndio game yenye anarudi, Wekesa akapata injury, we subbed him. Our goalkeeper had an injury.
Bro, at half time.
Exactly.
Hakuna kitu nachukia kaa hiyo.
Yeah, for the second half we had to bring in Jairo.
Like at bro. Alafu shida ni the previous game yenye tulikuwa na Dandora, yenye bro, he was injured already.
Shabana.
Mbona mna force?
I know. But he's the best goalkeeper we have in the team, so it makes sense.
Ni sawa, Makumi, the backup goalkeeper did not concede in the second half.
Ni sawa. Yeah, I definitely agree.
So na ndo maana ako kwa team. Wasi, unajua wakaforce sawa, force injury juu ni magoti, si uliona aliekewa ice kwa magoti. Waforce hiyo injury aumie like extremely kuliko venye ame nini.
True.
Do you think you're lacking like the squad depth? Because you started on a
Vibaya sana.
Absolutely 100%.
momentum and then injuries kaanza ku come through and then me sit back kiasi.
Yeah, I definitely agree with you. Like, hatuna squad depth. That's the truth.
Mi hata nawahurumia.
As in, just 3 injuries zimetutoa kwa game.
Yeah, true.
Zimetutoa. We are really we honestly, we struggled against Shabana. Shabana were such a good team. As in, and you could see, and we actually said this in the last pod, kama Tegisi angekuwa, we know Tegisi is an amazing attacker.
He's a poacher, proper one.
And we vibaya sana. And I was thinking, kama angekuwa game ya Shabana, tungechapwa. Haya, coming to hii game ya Talanta, they really brought the game. Walicheza carpet football. How us we usually play is what they were playing. Ilifika point yenye tunaanza hadi kupura ball, which is something you rarely ever see with Kariobangi Sharks. And it's so sad. I was just there.
Man, I'm not used to this.
Venye hiyo we producer.
Producer.
By the way,
Venye walifunga hiyo goal, ijo ilikuwa free kick ya Keith. Akagonga, ikagonga wall, wakaanza kuscramble scramble hapo hivyo hivyo hivyo, ndio ngumi akascore. So it wasn't like ati ilikuwa open. Yes, it's an open play goal, but still unaona tu ime bounce bounce.
Yeah. But still, yeah.
Ilikuwa tu ile ya bahati, ai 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 ai, ikaingia.
Man, I don't like your team for many reasons, but man, I'm feeling for the boys, man. Kama Keith manze, mi naona Keith like bro amekelewa team yote kwa kichwa yake.
Keith ako overused at this point, man. Yeah.
He's playing striker, but hata tactics za the mwenye alikuwa ameachwa hapo bro.
Imagine playing your 8 as assistant. Seda.
Absolute, unaweza beep? Finya beep. Absolute ninio, but juu sasa surely Omoto yeye amerudi, but sasa
Yeah. Omoto alikuwa acheza deep.
huko ni deep huko. Na Omoto najua hamna striker, but Omoto ndo anafaa eke kina Jawa hizo ball huko. Like anaweka hizo cutting passes juu. Like for now, sorry, amko like vile mmezoea kuflow ball natoka kwa Byron naenda kwa nani nani nani. But sasa kuna msee wakiwa na Keith hapo like kwa hiyo midfield itakuwa easier for the ball like kuprogress juu ni wase wanaweza wako na hiyo ability ya passing. But sasa ukimweka huko nyuma, Omoto ni kudefend atadefend ama ni kujaribu ku make the passes to the wingers ama the guy who is acting like the striker.
Ni kuattack attack.
So mi nawahurumia, but
Yeah.
ni sawa tu.
Okay. Just for like in conclusion tu venye tu Celine amesema hatuna squad depth, but I also feel like we signed people and we weren't able to integrate them to the team.
Because kama if Ngolo is not there, it doesn't mean ati sasa our football should stop. We know he's integral.
Because one, Jacob was outside and sikuelewa.
Yeah.
Na turudi kwa hiyo nini ya Omoto, sikuelewa mbona Jacob game ya Shabana si aliingia second half ama alianza?
Okay. I think alianza,
He was quite okay. Siwezi complain.
Yeah, he wasn't bad.
He was quite okay. And mind you, Talanta hawakuchezesha December.
Oh yeah.
Ule sio like hawakumchezesha. And nilikuwa naangalia kikosi juu nilifika actually late juu ya some nini. Nilikuwa naangalia kikosi najiambia Jacob angeweza kuhold for some time.
Brings exactly.
Hata kama ni first half, mtafute kaa bao mbili akiwa amehold hivyo, alafu sasa coach ata alternate to another tactic, kama ni kupaa, kama kunini nini nini, like to a survive to hizo game zenye ana nini for like that time. But I was disappointed hakucheza because the previous game mi alinifurahisha, na like nikienda to a game a player nifurahishe, I always like nikienda the other game nataka kuona kama hiyo siku ilikuwa nini ama bado ako, yeah, ako on bado.
Look, yeah. So yeah, just to conclude, like everything with Sharks, we can't be playing 2 8s and a number 10, and then our number 10 is the one who's lying deep akiwa number 6. So it's nice to see Omoto back. I was very happy to see Omoto and Andreas, honestly. But I feel like because of the lack of a central defensive midfielder, we are going to be struggling. We don't see the prowess of, we know how amazing Andreas is, and you're looking at that game, he wasn't his best. Keith wasn't his best because hapo mnamchezesha ka shadow striker, a false nine.
Shadow striker, Jesus Christ.
Oh my God, it's the same.
Wanamtesa, wanamtesa.
New false nine, yeah. Poleni, poleni.
Wameanza kukufunza makumi.
Ah, we kwenda.
Woi, goja, hey.
So akina Jawa wako hapo, and we can't see the best of akina Jawa.
Wow.
Ngume the same, Steven Bwire. I know Imbali alipata man of the match, which is so deserved. Also, quick recovery to Sebastian Wekesa. So yeah, I hope.
Yeah, and I hope Simpson tu Balo akuwe backup striker. He's a good player. Jokes aside, we.
Shout out Hype Balo, shout out Hype Balo. Next game tunacheza na Police.
Jokes aside.
We need to bring that in order. Juu Jesse Were huko najua.
Au mnaweza washika. Nyitandike. Si unajua hiyo siku ni ile siku sijavaa hiyo jezi isipokuwa huko home.
Ah,
Hiyo siku ni ile siku.
utavaa ya Police?
Yenyu.
Oh, ningeshangaa. Kwani wa Gor Mahia avae jezi ya Police?
Kwa nini hizi va?
Amai nyenje.
Kuna rivalry.
Hakuna rivalry.
Hey, my lord.
Juu ya
I.
Ukumbuki last season akilia tukiwa pale Police yako.
last season ile game yenye walipigwa 3-0.
We ni unaambia watu YouTube wewe.
Machozi ilikuwa hapa, ilikuwa tu hivi.
Sikulia.
Unajua dimi ndio maana ningililiwa juu ya kuvaa jezi ya Gor ni ati sijui kuna hiyo ka.
By the way,
Sasa mi Rambo akiniletea jezi nisivae wakwende huko.
let us circle on that issue. Acha nikwambie, if someone has been given a jersey, if someone has bought a jersey, whatever the issue, wacha mtu avae jezi, mwili ni yake na jezi ni yake.
Bro, mimi nafanya podcaster, mi ni fan wa ball. Kama amevaa jezi, tuseme amevaa jezi ya Rooney, Masika ama hata like any player, mbona asivae? Mi Rambo like ni buy jezi ya Rambo ama Balecho ama Kibwagi ama whoever, nisivae?
Sasa wenye walikuwa na kutusi, mi nimevaa ya Tusker, nimevaa ya Police, nimevaa ya Gor, nimevaa ya Sharks.
Cheche utanisamehe, yenyu nitavaa next season. Ya Cheche nitavaa next season. Ya polisi season nayo uongo until tuwapige.
Okay.
Yeah.
But pole.
Iko tu sawa. Hadi niliuliza mwenye we machoni, mi nitakutaja by the way. Unajua nilimuuliza aje, uliniuliza kwa nini uko umevaa jezi ya Gor. Maybe husband yangu anachezea Gor.
Gor alafu?
Maybe brother yangu anachezea Gor.
Sishike.
Yeah.
Sishike.
Maybe former classmate anachezea Gor na nilikuwa hiyo day walikuwa wanacheza. So like
Santa.
You know, kwanza
I don't think like kuvaa jezi it's a big deal.
I know, same.
It's not a big deal. Si mara ya kwanza nimevaa jezi yenye si ya Tusker.
Sasa wangekuwa
Hata umevaa ya Bandari.
Hadi nimevaa ya Bandari, so I don't know why mnaifanya ikuwe such a big issues.
I also feel like you shouldn't have to explain your decision. It's your body.
True, yeah.
If you decide to wear Gor, Tusker.
Unajua niliwaambia aje sikuwa na nguo ingine ya kuvaa.
wow. Nasema Mama Fu alikuwa job ya siku. Wow.
Manze, nguo zote nilisafisha, hiyo tu ndo nilikuwa nayo.
Ah, ni sawa though, but hey, it's sad that there are people who think like that, but just because unafanyia kazi Tusker.
Some people feel too entitled.
Kwani leo nani anaitwa aje? Balecho alichezea Murang'a Seal na sahi ako Tusker.
Sasa jezi yenye alikuwa nayo Murang'a Seals hata waivaa atatupa ama. Sasa wakimuona amevaa ya Murang'a Seals watadu.
I frame. Wanasema iframe ama kwa na ifanye karibu niseme night dress.
Hata kesho unaweza ona Irambo ameamka anachezea Gor. Watadu.
Inshallah.
Hey.
Watadu.
Inshallah.
Exactly. So moving on swiftly. Speaking of jezi za Gor.
Warembo na Sheng mmekasirika ni nini?
Tumejam by the way.
Speaking of jezi za Gor, on Saturday after game ya Sharks kulikuwa na game ya Gor Mahia versus Murang'a Seals. Usijaribu kucheza hiyo anthem.
Wewe wamekuwa, unajua kuna mtu alisema ati Tusker game zao zirudishwe juu Gor imeanza kuwa Tusker ya kupigwa makamba.
Hey.
Si utaje tu Bri.
Ni Bri alisema?
Aliongea vibaya na timu yao ni Kariobangi Hospital.
We.
Hey, hadi mimi aliniongelesha vibaya.
Yeah.
Bri, unaongelesha watu vibaya, tumekumark.
Alisema ati amechoka, ati Sharks saini 1 loss and 2 draws, waanze kushinda.
Content creator tumekumark.
Sijui nini. Hey. Fans wa Bri wa Sharks, mbona venye anatuongelesha?
Oh, ni journalist.
Hey, tebu.
Kinaomoto.
Kidogo arudi kwa her normal Kariobangi
Ulinzi.
Omena.
omena.
Omesh.
Usiongelee timu vibaya. We ni wa Sharks sasa. So for Gor Mahia and Murang'a Seals, it ended 2-2. Bao kali sana ya Sharif Musa.
An undeserved draw, guys.
Ati an undeserved draw.
Yeah.
From whose perspective?
We didn't deserve to draw.
Why didn't you deserve to draw?
According to me. Si unisikize, si ni mimi si nisiwache niongee. We didn't deserve to draw according to vile tulicheza first half. But that favela fraud decided ata make sure like amealter tu kila kitu alikuwa ametengeneza first half.
Unajua vile mi na feel vizuri, like vile tulikuwa nasema Gor atachukua kikombe tena, and then I see you start losing and drawing and drawing.
Relax.
I'm like, oh yeah, we are catching up.
It's only one game. It's only one game.
We are only one game.
Relax. Tume lose game moja peke yake.
We'll see about that.
Na hata ni draw. Hata iko unaona venye sasa tukidraw inakaa loss.
Mmelose ya City Stars.
Pia si tume lose game.
Inakaa loss.
Oh, tume lose mbili.
Moja ni wewe Okere FC. Oe. So personally the coach was at fault hapa because the first half was superb. Like first half tulicheza fiti. Sharif, by the way, quick recovery to Sharif, aliumia manze.
Yeah. With an amazing goal.
Yeah, alifunga assist by the one and only Musa Masika.
Musa Masika.
Na hiyo siku niliamka tu nikisikia, ai, Musa Masika tu.
Musa atafunga leo.
Nikaenda Twitter nikatafuta tweet ya kusema I can't believe Musa Masika plays for my team. Nilisema last year, guess. Nikaretweet, nikatafuta picha za Murang'a Seal za last season. Nikaweka, kumbe alikuwa afunge.
Bongo lala.
Kumbe alikuwa afunge.
Najua penye Ogora alikuwa analala vizuri. Na unajua deep down ni fan wa Gor.
Hakuna. Yeye ni fan wetu bwana.
Hata jina yake ni Gor.
Karibu aanze kulia akakumbuka amevaa yellow. Anyways, so yeah, second half coach akafanya mistakes.
Yeah.
I don't know why some people still play for that club.
Example.
Wacha nisi. Leo sitaki kujam.
Vidic.
Mi sitaki kujam jo. Juwezi niambia like bro, Musa Masika hajaumia, sawa?
Vidic. Wow.
True.
He's the best player in that game for that particular time.
Man of the match. Yep.
And in the 70th minute, sorry, we kichwa wako tu inakwambia we toa Musa uweke anaitwa Wendo ama anaitwa nani, uweke sijui Wendo. Bro, una defend nini?
Alikaa kinas. Yeah.
Hakuna creative player mwingine kwa hiyo team, hakuna creative midfielder mwingine kwa team, amebaki nje. Si umeacha Wanyama nje, hujambeba hata kwa squad. Umetoa Musa, nani ana deliver balls to kina Bendeka na kina Chris? Wangai huko wamesakamwa juu mistake imefanyika, jamaa hata haezi defend huko. Umesema aitwa nani?
Vidic.
Haezi defend ball, anaangalia tu ball ikiingia hivi kwa neti. Gad ndo huyo pia na yeye ameanza sarakasi za ule nini wako goalkeeper ile timu ingine anaitwa nani? Ule mwenye anafanyanga nini dabi pekee.
Beshte yangu na niongelea hivyo.
Ule mwenye ana dabi pekee.
Chana na Opio
Huyo.
Opio ama Matasi.
wewe. Ni Opio.
Nimeload niko Opio ama
Wote wawili.
Ai,
Matasi.
Bro,
matasi rafiki yangu wewe.
makosa like aje.
Like in the day, bro, like mi nilikuwa sikia roho yangu like nika imedungwa hivi, bro, na niko kwa post hivi naangalia huyu jamaa, si ushike ball, mbona punch ball?
Hivyo ndio Tusker tumesikia mara mbili.
Imagine.
Na bado
Kijana ako na machungu.
Like
Wow.
Alafu sasa ndo hiyo vita. Anyways, mi hata nimemalizia hapo, msiniuliza mambo ya vita, msiniuliza, but mi najua some players did like their actual best. Na these players ndo kuna mafans wana invade pitch, wanaanza kuambia sijui oh, kamte kuchezea. Bro, those old cronies wenye mko nao huko huko huko, wenye mna nini nao, au ndo wanauza team, au ndo wanashindwa kudefend huku. Players mnashinda mmeblame hapa, au ndo wanafunga hizi mabao, au ndo maplayer wana.
Wanajituma.
Anyways.
Yeah.
Sasa keturi ya cake, acha tukule cake ya Celine birthday.
My take on this, first of all, I think Coach Neiva alifanya a very huge mistake. Haya, so you're 2-0.
And it's not the first time.
You're 2-0 up.
The previous game he did the same.
Obviously, a City Stars alifanya big mistake.
Calm down, calm down.
Alilet hizi drama zote za mosquito ziingililie.
Oh, kuna mistake ingine alifanya, kujaribu kuhepa grao.
Gani?
Guy, don't run please.
Angekaa ndani ya bra.
Uncle, please don't run.
Imagine fans wa Gor walikuwa wanasema ati ako anafaa kukimbia, ati angekaa waongee.
Utakimbizwa.
Waongee na watu wamekuja nani?
Angeka
Wewe imagine watu wanakukujia wengi alafu ati usimame hapo.
makumi. Makumi the grao, unajua alishikwa, hakutolewa grao ndani akikimbizwa.
Alikuwa nje.
Ndo nasema unaona tukiingia kwa like in the pitch area, si hapo palikuwa na barricade ya police na hizo ganzao nini nini.
Alikuwa nje akikimbizwa ndio alishikwa. Yeah.
Wangesema hiyo barricade na gate iko hapo, si ndio? Fans nyuma ya police, sawa? The coach wants to speak to you. The same thing happened with McKinstry last season. The same game, sijui ni Shabana ama ni Murang'a Seal. A draw tu bado. But McKinstry alipigwa na nani? Si he talked to the fans.
Yeah.
Alikuwa anaongea kizungu, kuna msichana translate into the language the fans want, either Kijaluo, Kiswahili or whatever. The fans wanauliza, anaambiwa, simple. Like tuongee, mbona unakimbia?
No, me, I can see his from his point of view.
No, si alikimbia game ya City Stars. Alirukia kwa dirisha game ya City Stars on Monday. Like for real, alirukia kwa
Kwani ni Kipchoge?
Kulikuwa kubaya.
dirisha the previous game.
Yeah.
Ni nini sa mbona si wewe ni coach unapotelea responsibility? Najua it is wrong in all aspects to hiyo mambo ya sijui kunini coach, kuharass coach nini. I know it's wrong, but and people just need to like approach it differently. Kuna kuongea. Najua team zetu maybe hazina like a functioning nini wa team, like wasi, hata si stewards, like wasi wanaweza peleka malalamishi ya fans kwa team.
Stewart.
Mbona hamna na nyinyi Gor Mahia?
Juu juu wengine wako hapo tu juu ya tumbo. Sawa?
Wow.
Unaona Chalo, ule anaitwa alikuwa karao kitambo, ule nini wenyu, chair wenyu.
Mwenye anakuanga mwenye uvaa suti.
Chair wetu.
Nasema chair, ule chair ule anashindanga na mafans huko, huyo chair anaitwa Sam.
Sam.
Yeah. Si anachukua, anasemanga hii ni malalamishi ya fans, anapeleka nini nini. From ile incident ya matano kutaka kurafiwa up na mafans wenyu. Hakuna kitu ingine ishaifanyika.
Unajua Sam ndio CEO, like tunakuanga na
Sisemi CEO, nasema Moose.
Oh, Moose, unasema Moose, yeah.
Si anakuwa na ni huyo.
Ule mbigi hivi. Oh, yeah, ni Moose.
So like kuna channels mingi za kusolve issues.
True.
Yes, he was wrong to run, but it was also wrong for the fans that roughed him up, because si fans wote. Mi sikuwa hapo, Mondi Easton alikuwa home sofa set branch. So najua ni whole, si hivyo, like si alisema hivyo, alisema yeye alikuwa anaochea home.
Jehovah, relax. Hey, sofa set branch.
So like ni some very few nini wako involved, but ina tarnish the name of Gor Mahia fans. The same case with AFC Leopards na cases zao, which sitaongelea juu mi si wa hiyo team. But all in all, si fair ku deal na issues like that way. We Kuna dialogue, like kuna better ways za kudeal na the issues.
Yeah, definitely. I agree with you. First of all, we as BoxtoBox, we condemn all violence. No one here approves of the method that some of the Gor Mahia fans used.
We don't even like goons.
We don't like goons
Isipokuwa Tros.
We don't even associate with them.
at all.
Isipokuwa Tros.
Hey, we don't associate with goons, wewe. Let's first establish that.
Goon goon.
So the fact that watu walienda ku attack coach, first of all, it's a big no. I may don't think personally, I don't think that is a way forward. Now, I know that Gor Mahia wame set their standards so high that a draw feels like a loss to them.
No, that other teams are copying.
I don't know which teams those are, because I know that's not my team.
Calm down, calm down.
Copying.
You cannot compete.
It's not also
Team yenye na copy? Hapana.
You cannot compete.
Tusker.
We are talking about, kuna mtu ameongea about compete. We've said copy.
Oh, you can't copy.
Copy that.
You can't copy.
Copy that.
You can't copy.
Yeah, because we're not copy and paste. CCAFC.
We?
So, as I was saying,
Damn.
Usishike.
Hi.
I don't think that is the way forward in terms of sawa, it's a draw. And it's even worse that you guys were on top, 2 goals up, and then now you concede 2 goals afterwards.
A very Tusker behavior.
Hey.
It's only 2 games. 2 games
Finish him.
Yeah, like wow.
only.
But here's the thing. Now, on the coach himself, I failed to see what he was trying to do with removing all your best attacking players to bring in defensive players. Now, Sharks tumecheza na Murang'a Seals and we beat them 3-0. What was our approach? We beat them 1 goal. We start looking for a second goal. We beat them a goal. We start looking for a third goal. We get a third goal. Tunaanza kutafuta a fourth goal. With Murang'a Seals, you can't sit deep and try to defend a 2-0.
Na wanataka kuprove kitu.
And furthermore, you can do that with like a shallow team yenye unajua wako huko chini, like uni wabaya. Murang'a Seals have not had a good start to the season, but that doesn't mean they aren't a good team. So obviously, if you make those mistakes, the more you try to defend, the more you'll concede.
True.
Nikaa tutakuweka kwa technical bench yetu wewe.
And now
Hawa hawaambii coach hivi. Hawamwambii
because you have brought in defensive players, they're not so much well off when it comes to attacking.
who barely play.
So exactly, who barely play. Like, no offense, but mtu ka anaitwa Sydney.
Yes.
Yeah, Sydney, I didn't see him last season. I don't know, maybe he played like 1 or 2 games, but I didn't see him. Haya. Vidic, in my opinion, not highly rated. Yeah. I don't know why Mangulu didn't play, by the way, because he's a very...
And I really wonder if it is a must Vidic acheze.
Vidic acheze. That's what I'm wondering.
Bro.
I think Vidic anafaa kuja like substitution.
Like and
The last like 20 minutes, 10 minutes huko.
Like, yeah, exactly. Haya.
one
Philemon.
Jesus Christ.
Then kuna Wendo. As in like, ni sawa, ni sawa.
Brother, uko na Bryce bench sawa?
Let me not...
Si uchezeshe Mangulu nini? Si uchezeshe Mangulu CB.
Still, I don't understand why Mangulu didn't play that game.
Brother.
But maybe he had an injury. But like what I was saying, alicheza ya City Stars.
Na si alicheza nini?
Game ya City Stars.
Z.
Si ya City Stars
Joffrey alikuwa alicheza kama left back. Jo alianza Ochuoga, Joffrey na hao wazee wawili hapo.
Ochoga alicheza City Stars. Si alikuwa amebaniwa juu ya mosquito.
Nasema hii game hii.
Oh, yeah.
Hao wazee wawili hapo CB, alafu Ochuoga na Mangulu. Ungevuruta tu nani huku ulete Eh?
Mangulu hakucheza.
Oh, Simiti, sorry, Simiti.
Mangulu hakucheza. Oh.
Kichwa yangu nimejaa mbaya.
Simiti is a wonderful defender.
Wangeweka Simiti CB, Bryce acheze huko juu Sharif hawako wanajua Sharif ataumia.
Yeah. True.
So
By the way, Bryce angecheza left back, which can wa.
na anachezanga.
Yeah. So, and then sasa you've conceded 1 goal. You don't have people to create chances. You don't have people to go forth. Sawa, Alpha is doing, ana try, anafanya hizo vitu zote. But he's, ujue amna Austin, ndio mmetoa Musa.
Bro, Morrison wana struggle na Alpha kwa hiyo mid vibaya sana.
Morrison, exactly. We've seen the best performance from Enoch Morrison, and we know this wasn't his best. We saw him limping in that game, which means he had an injury. So
And one, like kutoa Musa ina force Morrison ajaribu kuwa creative. Na one thing about Morrison is a good player juu
he got an assist in that game.
kazi yake tu ni kudestroy.
Yeah.
Yeye ana destroy balls.
Kuclear hapo midfield.
Ampiti hapo yeye sasa mkianza kumforce anajaribu kutafuta strike huko. Alpha pia atachanganyikiwa, ataenda huko aanze kucross ball. Hii mid mnaachia nani? Wendo atakimbia, anakimbiza nani?
And also, sasa bado unafikiria in the same opportunity. Sawa, Bendeka ameingia, which I think Chris should have gone on the wing, Bendeka baki hapo, which would have worked. And the moment yenye Bendeka aliingia, ulianza kuona he got some chances. But there's no one to provide the ball for him. He would have gotten a goal. So in my opinion, the coaching was in shambles. You guys lost because you were bad. And now, speaking of Murang'a Seals, these guys played well.
No, because the coach was bad.
Shout out to Coach Abdallah.
Now
Alituma vijana. And you know, funny thing, Owen alicheza poa. I know he was substituted.
Owen Obina,
Did you guys know Owen is called Michael Owen?
Yes.
Sikuwa najua.
Ni wa A-Town.
Michael Owen wa majuu. Wa Manu.
Ni wa A-Town.
Michael Owen. Yeah. So yeah, Owen alicheza vizuri. Kuna huyu Oga Obinna.
Huyo number 20 huyo.
Huyo
Alikuwa atoa mbio first half. Tulia bwana.
that guy can run. Oh my God, shout out to, and nimesikia anaitwa Obina, si ndio?
Bro, alifunga AFC. Free kick.
Walai.
Jesus Christ.
No, and whatever Murang'a Seals are on, they should continue. Wanafunga long range balls outside the box, outside the box.
Watawashika, we cheza.
Washike nani?
Mshacheza nao?
Si tumewachapa 3-0.
Wamesoma shots za Kadu.
Azi mli draw nao huko kwa
Sisi na Murang'a Seals tuliwachapa 3-0.
hii season.
Ala, si after tumecheza Tusker tulicheza Murang'a Seals.
Sinyi mlienda Murang'a wakaumiza nani?
Tulienda kwa kucheza na AFC.
Oh,
Ndio tukadraw. Tulikuwa tunatumia tu field yao.
Kwenda.
So Saini got a goal, an amazing goal. Joe Waithera, man of the match, alicheza poa. That guy alijituma so well. Like I'm so proud of Murang'a Seals. They really brought their A game. They weren't hawako wanashtuliwa ati yo hii ni Gor. Unajua venye watu wanakuanga na uoga wakienda kuface Gor. Murang'a Seals walikuwa like leo amgusi mlima.
Si useme ni timu gani, acha kusema watu.
Nani wanaogopanga Gor?
Timu gani inakuanga inaogopa Gor?
Juu sisi.
Please, niangalie ni dakika ya ngapi? In the 35th minute, wallahi bila andika sawa, andika hapo 35th minute hapo.
Sisi kama Kariobangi Sharks hatuogopi Gor.
Bro, unajua sitasahau, nitaenda ni kwa hii clip hivi na natumia all the watu wote najua wanafaa wa deal na nyinyi kama thank you, very important.
Nimeandika. Imagine mimi siogopi Gor. No, I will repeat it again. Siogopi Gor. Celine, unaogopa Gor?
Nilikuwa nangoja useme timu yenye inaogopa Gor.
Si ndio? Tuambie timu inaogopa Gor.
Kariobangi Sharks, Tusker,
Never. Never. Never.
Tusker hapana.
nani mwingine?
Tusker hapana.
Taka, taka, taka,
Talanta.
Tusker hapana.
taka.
Very nice.
Hatuogopi Gor.
Tutawashika. Si umesikia?
Hatuogopi Gor.
Kijana wa Shimanyulu tumewasikia.
So ni hivyo, tumemaliza kurant about Gor. Hizo ma tactics za Coach Neiva tu, just relax man.
Nah, he needs to go relax nini?
Relax. Stop juu hizi vitu za kucheza.
He needs to go.
Hey, Celine, ulikuwa bado ile game yenye tulikuanga ilikuwa El Merreikh whatever whatever. What game was that?
Ilofa tukasema ana defend.
Walikuwa Nyayo Stadium. Ana defend sana guy.
Na shida ni ana defend with the poorest players that can defend.
This
Jesus Christ.
acha nikwambie, Gor Mahia is not well known for defending. They are well known for attacking. They have the best attackers.
Na mimi nashindwa hiyo bench yake pia inafanya nini?
So achana na hiyo story.
Kwani Ziko si wamwambie? Si Ziko wako kwa hiyo team, si wamwambie?
Ziko mpe clue.
Wanaona mtu afanya sababu ya kipuzi na hawezi mwambia wewe ni assistant coach mbona?
Na mlipeleka wapi Saha?
Nani? Ameumia, nimeambiwa ako injury.
Kevin Saha ameumia?
Yeah.
Okay.
Niliambiwa ni injured.
Aliumia wapi when?
Mi
Aliumia when?
Like ile kuna si game ya hata game ya Laili alikuwa doubt kucheza. Juu Gad ndo alishika second leg by the way.
Ama mche. Pia by the way Gad aliwauza hiyo bao ya pili.
Bro, Jesus, si shike ball, shika si Shika ball, shika like usi
But ni sawa.
Usishike ball.
punch.
Shika mpira.
Ah no. Celine, bad joke.
Usishike ball, shika mpira.
Niko serious.
Wow. Yeah.
Kamata mpira bana.
Yeah.
Kamata kabumbu.
Ni sawa, twende Ulinzi Stars versus
Sishike.
walishikwa.
Sishike afande.
Mwana wa Ingwe walishikwa. Oh my God.
Chui ilitolewa,
Manyoya.
Wanajeshi simpe hata watu chai. Mbili.
Yeah, so Ulinzi Stars beat AFC Leopards 2-0.
Goja, introduce tena.
Wanajeshi waling'oa
A less studded AFC Leopard was thrashed.
2-0.
Was
Wanajeshi walitoa manyoya ya Ingwe. Wanaitangwaje? Leopard inaitwaje?
waliraruriwa chui.
nini?
Chui.
Chui.
Chui aling'olewa manyoya na wanajeshi. So Mushiri bana, hurumia watu. Ni Yakin. Guys, si tumeona hizo highlights. Mmeona hiyo bao ya Yakin?
Bro.
Unajua me like I had predicted this one because time tulicheza na Ulinzi.
Splendid goal.
Let me tell you, tulianza pod nikisema hii season 2 nikisema ati Ulinzi wako down, wako down.
Yeah. Hadi mimi nilikuwa nasema hivyo.
Yo, walitupeleka
Hadi mimi nilikuwa nasema hivyo.
Kumbe Shabana downer.
mbio. Walitupeleka mbio. And the fact, hiyo siku nakwambia Balecho, unajua Balecho siku hizi achezeshwi. I don't know what's happening. Sijui nini ina happen.
Bro, kweli.
Okere.
Moshiri na kuna msee anachezanga ile wing nyingine, ile Balecho anachezanga. Yo, we, Ulinzi wanacheza ball.
Hiyo siku Balecho alikuwa anacheza?
Balecho aliingishwa sijui 70th, 80th minute.
Na mlikuwa mnakimbizwa bado.
Baya sana.
Next game nacheza na nani?
Vibaya sana.
Niwaambie kitu.
I don't know. Game zetu zimepostponiwa mbili.
Nataka niwekee lawama venye niliwekea game ya KCB.
Sijui hadi.
I was a very happy man.
Hey, but honestly
Nilikuwa tu naangalia flash na naonyesha makumi.
na feel like maybe Ulinzi hawakuwa na psyche ya kuanza ligi. Juu vile wame catch up, hey, they are playing really good.
Alafu akashika momentum. And the fact that they even drew with police. Unafikiria police watawachapa. Oh my God. But wow, I am so proud of Ulinzi Stars.
Wow.
Wow.
Na watapiga Bidco next game by the way.
Producer, yeah. Kwanza, first of all, let's address hii issue ya mosquito because tuliambiwa last time tuli evade this story. So first of all, I think it was a bad decision for AFC to suspend their players. That's my take.
True. True.
Wanafanya juu kitu
That's my take.
True.
inafanywa
Yeah, because honestly, sawa, Mathare wali suspend theirs and they won their game. That's up to them.
Wakafanya tukakosa kuwatch Mulus ball.
Imagine.
jana.
You guys.
Na
Tulijam na
Na
Eli na Kimani.
Kimani na ili, yeah.
Kimani ya
But here's the thing.
Wakwenda huko by the way.
So, your top scorer, Omune.
a mosquito.
Yeah. Na Lokale. Lokale walimtoa ati for tactical reason. What reason?
What tactical reason?
What's so tactical about kutoa Sydney Lokale kwa team?
Ningesema kitu but ni shade which nitawaambia kando, but Lokale ukiangalia he's one of their best like attackers.
Yeah.
Tuseme tu ukweli. So kama ni tactical, haufai kutoa your best players.
Yeah.
Ama unaenda kudefend versus Ulinzi.
Yeah. Pauline.
Timu kubwa kama unaenda kudefend huko versus Ulinzi na ushachuja your best defender kwa squad. Sasa hiyo.
Awana, so here's the thing. Awana two of their best scorers. Awana Omune, Awana Sydney Lokale. Awana their best center back, Ken Owino. Awana one of their best wingers in Masaba. Now, people have been asking historia, oh, Masaba sijui alikuwa injury na anaenda kuchezea Mosquito. Masaba akapona. He was put on the bench. He comes on ile game ya walikuwa Seals. Walikuwa cheza na Seals. On the 70th, sijui 80th minute for like 10 minutes. He doesn't get the game time that he deserves. We know Masaba is one of the best wingers, and that's actually why AFC signed them. Sawa, I understand your frustration of these players are not respecting the contract. But if they're not respecting the contract, you suspending them further affects the team rather than it will affect them personally.
Nani watu wakubwa? Si mnawaambia mlifanya hivi, tutakata hii mshahara. Hata tutakata hapa, nyichezeni but
Mtacheza i 2 weeks.
Sawa.
Tuna agree ka watu wakubwa, mbona muumize team?
Because here's the thing. I personally don't think there is no way Gor Mahia are going to suspend their players.
True.
There is no way.
True. That's true.
And I stand corrected. If they do, we'll come back to this and we'll apologize for saying they will.
There are very many.
But yeah, hata kama wangekuwa watatu, sidhani bado wangewasuspend.
The Unge suspend, yeah.
There's too much.
Sishike.
Yeah. There's no need for the club to suffer for the mistakes of the players. If the players have made the mistake, deal with them. Stop making the club suffer. And I said this ile last word, oh, tukaambia tunatetea players sijui sana, whatever, whatever.
Sema tu ni Sayari ndo alikuwa anasema.
But even ndio iko.
A big shout out.
Now we are seeing AFC suffering the consequences of that. So you don't have your two best attackers, you don't have one of your best center backs, you don't have one of your best wingers. Now, nilikuwa naangalia hiyo lineup, I personally haven't seen Namanda play, Kweyu, au wengine wote nimeona wakicheza. Na Semo alianza, by the way, Semo wa Celine.
Samuel. Sema?
Semo wa Celine. By the
Saimo, anasema Saimo.
Samuel Semo.
Semo. Yeah.
Santa.
So, as in like, naangalia ile lineup, okay, sawa, wako na Casey. Mpaka niliona watu walikuwa na complain kuhusu Casey, ati anachezeshwa sijui deep, sijui nini, Casey shouldn't be playing there. But yeah, I'm just looking at this team and kuna two mistakes. Kuna two mistakes, as in, I hope by the time yenye wanarudi,
I hope wana train for Mashemeji Derby by the way. Mi siogopi.
yeah, 24th November, it's going to be a tough. And yeah, I definitely agree.
Tunaenda?
No. Yeah.
Hadi hakuna kufikiria.
Hiyo hata sifikiri hiyo. I will watch the game at home.
PTSD.
Sikuji.
Sofa set branch.
Vibaya sana. Kwanza ni sofa set, naruka kwa kitanda, narudi sofa set, hivyo hivyo ndio nitakuwa nikiwatch. But I hope that Coach Trusha fixes this mistake. I know sasa wameenda hiyo 2 weeks, 1 week imeshaisha. So by the time yenye tunarudi, these players would have gotten back from the suspension. But I feel like there's so much that AFC needs to improve on before they meet Gor. Because however Gor are struggling, however much that they're struggling with hizi ma conflict zote yenye wako nazo na coach na nini na nini, when it comes to a derby, you know this, yeah, Chor Timbe, they are going to give their all.
Husband of wife, sema.
And I don't think personally AFC are up to the standard yenye Gor wako sahi. So yeah, that's my take.
Alafu before tumalizane na hii story ya mosquito, mi kwanza we kaujaelewa chenye kinaelezewa like online personally, hii ni yangu, hii si BoxtoBox inasema, hii ni mi nasema. We fanye chenye unataka kufanya. Si we uko na nini yako, si uko na story yako nini, believe whatever you want to believe, but we also the more tunaongelelea hizi issues, the more tunafaa kuwa like kuna issues mingi zina nini.
Unaambia tu watu wa move on. Hivyo tu ndio nataka kusema.
Si hivyo, like kuna vitu mingi tunafaa kuwa tunaleta, tuna address like venye hii nini imekuwa issue.
Address.
Juu mimi nilikuwa naona hadi bana za sijui if you are a Gor player you don't want to play for this team,
Quit and join
Quit and go and join
sijui quit.
Zied and a
Bro, get a
Zied na Mosquito.
Mosquito.
grip man, ni nini?
Acha niwaambie, hawa watu imagine sioni kama wako serious. Whoever wrote that banner should really take a self-reflection. Especially a Gor fan is saying players wa Gor wa resign waende wachezea Mosquito. Do you know how you guys are going to suffer? And actually, let me address this. Niliona mtu akisema online ati our players hawana respect kwa club nini, all their contracts should be terminated. Naangalia hivi naona, acha hata tuseme wa terminate.
Nadhani contract ni makaratasi tu zinakatwa. Pesa mnatoa wapi za kulipa?
Acha tuseme wa terminate. Let's look at Gor. Juma niliona alikuwa wa Gor. You suspend players wa Gor wenye walicheza a Mosquito na Zied. Are you mad? Are you mad? Because you have almost 8 players you're going to terminate their contracts.
Nilikuuliza kuko na beep.
Na ujue window imesha kuwa closed.
Eight of your best players.
Who play in the first 11? You suspend.
Finding their replacement where?
Find their... Niambie Gor who are going to replace those 8 players. Nipe majina hapo kwa comment section. Au wenye mnataka contracts zao ziterminate.
Sayari mapema.
And the thing is, you can't sign new players. Sasa mnadhani ati kudrop na Murang'a Seal mtakuja mchapwe na Sharks. Mtachapwa na Tusker.
Bana.
Nyina hatuogopi.
Mtachapwa na Police.
Nyinyi walai, hiyo ufala yenye mko nayo mwache. Yeah, moving on swiftly. But Ulinzi Stars, man, yeah.
A big shout out to Ulinzi by the way, guys.
Hey, by the way, Ulinzi mlicheza vizuri. Thank you so much for giving us.
And shame on to Shabana, mliharibu Ulinzi Complex. Mnafanya games zipelekwa Kinoru Stadium. And I actually had people complaining that that stadium is bad.
Hiyo stadium ni mbaya. Hiyo stadium
Inakaa mbaya eh.
Yeah, it's bad.
inakaa shamba.
Manze, Shabana fans, shame on you.
Ka ile yenyu.
Hey, Makumen.
Hata ya Tusker inakaa poa.
Yetu ni bet.
Lakini siwezi ongea mbaya, si hata hatuna.
Hey, but I feel like hiyo ya Kinoru ni bet.
Heri nyinyi mko na shamba mnaweza.
Unajua hiyo ya Ruaraka hadi time kuna time siwa inapita hapo, like siwa. Si siwa wa Tusker.
Si Oyugi.
Siwa, sewage, whatever. Yeah, inapita hapo.
Yeah. Wow, but niliona hiyo stadium, it's in shambles, honestly.
Inakaa hadi kuwa na bump katikati walai.
Wale, hiyo iko na bana.
Unapiga ball, kipa anaruka. Ha!
Na uliona
Yeah.
Mnadhani mnaonyesha Ulinzi soka buda.
na hao wanajeshi wanaitambua hiyo ground because police
Kama acha. Yeah.
Wamecheza
waliteta na wanajeshi hawateti.
teti, wako tu sawa.
Yay! Na huko tu ndo walichapia AFC.
Yeah. Yeah. So Ulinzi played well from the highlights that we watch, walicheza poa.
Yeah.
But huyo kijana Yakin, my lord, amenimaliza.
Yeah, Kenya.
Niweke hiyo nini, amenimaliza.
Yakinaki. Ai ai.
Pika pika.
Hata ni kama amenimaliza.
Ooh.
Yakin amenimaliza bana.
We mafootballer nayo nyinyi mnariga.
Alicheza poa.
Eh?
Alicheza poa. That goal was splendid. But yeah, so the next game, Shabana, Tore Bobe wakasafa. Tore Bobe were beaten by Simba wa Nairobi 1-0. Shout out to Bajaber Mohamed.
Guess who's back?
But Jaber ni Jaber.
Back again.
Bajaber.
Bajaber ame?
Ni Jaber.
Ni
No, Bajo.
Wow. Ah!
Hata ni kama amenimaliza.
Hey, Bajaber. Yeah.
Yeah, he's back on the score sheets. He's back to bowling.
Mohamed Ali.
I'm so happy, man.
That guy is bad. Karibu niseme anakata.
Hapana.
Anakat.
I'm so happy, man.
Yeah.
I wish ange
Eh? Yeah. Bajaber is Zuhum's brother. Najua tutapata katawi ya Zuhum.
anaitwa Zoo.
Zua Arsenal.
Zuzu.
Zoo Arsenal.
Oh, Zu Arsenali.
Yeah, Bald.
Zu Arsenali.
Bald is best.
But the other brother is not bald, which is best. Yeah.
Wow. Zoo, umeona preference?
Yeah. Mohamed is a good player.
Sishike proper player.
He's a good player.
Ah, proper. Na ni msee mzuri from hata ukipatana naye huko akiwatch game huko kwa stands huko.
Interactions, yeah. Yeah, he's a nice guy, honestly.
Unajua me the first time watching Kai, karibu niseme Jaber.
Moha, sema tu Moha.
Moha, the first time watching Moha, like ilikuwa game yetu na Nairobi City Stars, and alikuja kama sub. Like that time Nico, okay, Nicholas Muyoti. I'm used to calling him Nico. So Nico alimuingisha kama sub. So I'm like, who's this guy? Hey, that guy.
No, he really plays.
Anacheza.
Bro.
I think,
Anacheza.
Mimi nataka tu form ya next season irudi hivi kidogo hivi before tufike January. Form yake ya last season irudi.
yeah.
Najua sasa hii imeanza kubuild up juu nimekuwa naona assist nini nini.
It's like,
Nataka tu irudi.
yeah. Last season he was amazing. Watching him and Kapen on those wings, it was like, oh my God, it was such a beautiful thing. Yeah, like, walikuwa wanacheza vizuri. I really can't say that right now wameanza kurudi ile form. I think hii game yenye walicheza na Gor, beating Gor iliwapea such a huge, yeah,
Confidence, yeah.
Yeah, true.
It's a confidence boost by the
confidence going into this game. And yeah, so bye, but Shabana wako bad. But yeah, that was a good game. Me on my ni Shabana.
Shabana wanabanwa. So unaona jana ulifanya nipatane na watu. Ona sasa kila kitu yangu
Zile jana tulikuwa na kina nani, Timile na Tevin.
na
Kwenda huko na Zamiro, by the way, tuliwa meet wote.
na Samiro.
So there wasn't so much for City Stars.
Oh.
Niliona they really walikuwa na press sana. I feel like in a way they would have gotten more goals. I don't know Shabana, I don't know what exactly.
Kocho alikuwa ile game tulikuwa jana by the way.
Oh, Pamzo.
Ulimuona? Eh.
Yeah.
Oh, their former coach, their immediate former coach.
Nilimwona their former coach. Lakini imagine mnafire mtu alafu mna lose Hiyo ingine walidraw.
Kazi tu ni kuandika leta nikawa kwa anyway.
Wanaogopa. But hey, ati wanataka kuongelesha coach. But I think that's a good approach rather than going to beat up your coach.
Hawataki kuongelesha coach, wanataka wapewe ruhusa wapige coach.
Hakuna mtu anaweza peana ruhusa ya kupiga coach.
Sasa ndio hiyo.
So
Hawakuomba ruhusa waongee.
I thought waliomba ruhusa waongee.
Kuongea.
Okay. So yeah, and then we go to KCB Mathare. My lord. Nilikuwa nataka Mathare wachapwe. No offense.
The unbeaten run ilimalizwa na Mathare.
Has ended. Yeah.
Yep.
Imagine, that's such a crazy thing. Yani KCB wameshindwa kuchapwa na hizo timu zote wakuja wachapwe na Mathare.
Imagine ucheze
And we know, no hate or whatever, but Mathare are struggling. Guys, they are struggling.
True.
by the way, wameshinda 2 of their last 2 games.
Truth needs to be said.
Imagine.
Last game walicheza nani?
Talanta.
Walichapa Talanta.
Walitandika Jacqueline vibaya sana. Si ile alifunga.
Oh, zilikuwa, nakumbuka. I remember. Alafu si tukakuja tuka struggle now. Funny. Football is such a funny game.
Alafu KCB wakanyorosha hao.
Imagine.
Okere FC.
KCB wakachapa Tusker, KCB wakakuja wakachapwa na Mathare.
Kahiro ndo alikuwa na beef na sisi.
Hey, Kahiro was on form, man.
Najua Kahiro is a former player of Tusker.
Yeah, he's a husband of Team C season.
Yeah.
Anapiga watu.
Alikuwa na maubaya hiyo siku.
Uzuri sisi.
Yeah, alitufinya.
Nyie mwakamata?
Hapana.
Hamjacheza nao?
Tulidraw.
Uzuri ametie na Ugam kwa score, so hatujaachwa nyuma.
Oh.
Wale mshikilie tu hapo juu Ali Salum akirudi. It's over for you guys.
Utaanza kusema tutoe striker wetu.
Ali Salum, pona haraka. Kila mtu atoe striker wao, kuna kitu nataka kucompare.
Nyie mtoeni hospitali kwanza. Anyways, ako injured.
Hayuko hospitali, ako home. Ako home, hayuko hospitali.
Injured ni hospital.
Ako home. Jue homa inakupelekeshanga usi unadhani kila mtu ako hivyo.
Wow.
Ooh.
Wow.
Oh my God.
Tuanze. Anyways.
Sio gogofi.
Ume nini?
Udhiene
Yeah.
Ume list imeisha ama?
udhie.
No, Mathare won. Mathare beat KCB. Stallone Odhiambo with a very beautiful goal. And then Michael Wanyika ndo alipata man of the match. Unfortunately, I didn't watch the game.
Same. Because my boys were not playing, so I was preoccupied.
Oh my
Couldn't waste my
Alisema
God.
time.
kama if it's not Mulu's ball, don't call him for any ball.
Don't.
He doesn't want to watch it.
Simple.
Manze.
Yeah.
Kama si Eli na Mulus ball.
Nivo.
Na KK.
Na Kimani
Huyo mzee.
Na captain Triple K.
K3, 3K, 3K,
Ni Triple K.
3 cares.
3KFC. Yeah.
But there big shout out to 3KFC.
So Bri alikuwa hiyo game. Bri, unaweza tuambia hapo kwa comment section kulienda aje game ya Mathare.
Brio 11-11.
Kuna Bri mgani mwingine unajua? Yeah.
Yeah, maybe ni juu Shikalo wako ndo maana they
Wapi?
Oi, by the
Si
considered that game.
way.
waliwapiga bila Shikalo.
Hey, hey.
Na by the way pia waliconcede.
Hey, but Shikalo arudi.
Shikalo was an international duty.
Yeah.
Washarudi.
By the way wamerudi.
Yeah.
Na akaenda huko, oh, Bai ndio aliconcede. Yeah, South Sudan.
Ndio walitoa ndani.
Ni kubaya, ni kubaya.
Bayern, you're still the best goalkeeper
But a big shout out to the
Yeah, he's still the best.
ever.
He's still the best, yeah.
skizeni hapa. Big shout out to the best number 10 for Harambee Stars.
Austin Odhiambo.
Currently. Sidhani kuna mapingamizi. Na msijaribu kusema ule jamaa mwingine juu siku hizi.
Yeah, kunayo, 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 kunayo.
Nani? Nani? Number 10 better than Austin. Captain Fantastic.
Oh, jana wa Tusker.
Nani huyo?
Sorry. Tuendelee.
Mko naye?
Yeah, superstar.
Ama si mliuza wote?
We kwenda.
Anyways, a big shout out to Austin.
Yeah.
Alitufungia jana.
And then there was Isogol ball. Mara Sugar alicheza na Bidco.
Nikata tafuta huyo hizo goal makumi. Imetosha.
Isogol ni defensive midfielder.
Eh?
Yeah.
For real?
Yeah.
Wale waambie imetosha. Ile game next ya Nairobi tunaenda. Ama Machakos.
Yenye Mara Sugar wanacheza, wallahi, I'm going for that game.
I guess tunacheza nao.
So, mnacheza na Mara Sugar?
Santa!
Sikia, sikia.
Ah, very nice.
Nimesema I guess.
Santa!
Sijasema tunacheza.
We guess tu kabisa.
Hey, I love this, I love this, I love this.
We are Santa.
Mara Sugar mnacheza na Tusker, I will be there. Nitafutieni jezi ya
By the way, they are second on the log.
walai.
Their next game is against AFC.
Hata even more better.
10th November, AFC wako home, so ni Dandora, Santa.
Very nice. I will be there. Count me in.
Alafu Sofapaka. Alafu Tusker. Baridi ngapi baridi?
By the niangalieni table venye inakaa. Mniambie.
Table.
Aya, so
Yangu iko na Queen Cake juu na oh yeah.
Shit.
Meshak Karani, grow up, man.
Niko na pole, si pole.
Meshak Karani scored and Isabwa scored for Mara Sugar. Let me just say, honestly can't wait. Game za Mara sijui zimenikuwa zikinipita.
Sema tu you are falling in love with Mara Sugar.
Yeah, every time nikifungua tu hivi match week wamechapana, isogol.
Day by day. Anaitwa Isa Gol ama Isa? Isogol ball.
Isogol ball.
Santa.
Unajua mi sifurahi hivyo.
Kwa nini?
Like, no, relax.
Juu nyi ndo relax.
Like, they are doing so well and I'm attached to Mathare kiasi. Na kuna tu vile naona tu Mathare itaenda relegation.
Mathare wanaenda relegation.
Yeah, so like, yeah, wako juu yetu.
Na wajua Mathare wako juu yenyu by the way. Wako juu yenyu.
Hebu soma hiyo nini? Table?
KCB, Mara, Kariobangi
Ah.
Oh yeah, wako juu yetu.
Hospital, Mathare, Leopards, Albandar, Gor, Ulinzi, Seals, Sofapaka, Stars, Bidco, Talanta, Administration Police, Posta, Kakamega Homeboys na ile timu yule kijana anavanga jezi ya Man U anakuwa na kelele Kenan ndo wa mwisho.
Shabana.
Nadhani unasema Ubienji.
Bienje yako na KPL team.
Labda tu support.
Then so Mara Sugar walichapa Bidco. Pia Bidco bana.
Hey, Ndegs ako wapi Ndegs?
Timu ya Ndex.
Niitieni Ndegs.
Waliuza nani?
Hiyo timu yake iko mbaya.
Waliuza kijana wao, starboy wao, so wanasumbuka na kina Baise.
Mwambie akuje. Niitieni Ndegs. Njoo, njoo, njoo Ndegs. Njoo.
Bidco yako inachapwa.
Nataka useme kitu hapa. Ndio hii mic hapa. Nataka tuambie mbona Bidco perform. Nataka useme mbona Bidco perform. Mnapigwa aje na Mara Sugar?
Hi guys. Happy birthday, Celine.
Nah, thank you.
Mbona unaleta mambo za baby oil huku?
So,
Damn.
Wamevunja. Wamevunja promises.
oh, Bidco
Hivyo ndio vile title hopes za Gor zimeenda.
Oh!
Oh! Burn.
dakika ya ngapi?
Usishike.
Dakika ya 59.
Usishike.
Niandikie hapo.
Dakika
Usishike.
Dakika ya 59.
59 iandikwe. So yeah.
In the 59th minute
Alafu Sofapaka.
walishinda.
Congratulations Sofapaka, man. We unasleki, unalala, bongo lala.
Analala. Bongo lala.
Bongo lala. Niweke ya kupiga makofi.
Tunapigia Byron, hatupigie Sofapaka. Byron makofi.
Baron.
Baron Ochieng.
We na wewe.
Si ni Byron, Baron, nani ndo Byron?
Byron ni ngolo.
Si ni twins, ni nini?
Baron ni one and only Baron, man.
You are my one and only.
Umetoka international duty, ukacheza vizuri, ulifanya nini Sudan ikakuwa highway yako.
Na we ni youngster.
Huyo kijana tu alifanya tu Sudan, alitengeneza Thika Road Super Highway. Alikuwa anatoka huku side yetu mbio hadi box ya Sudan anafunga. Anapeana assist, I mean. Alafu sasa amekuja, hey, anapelekesha draw merchants Kakamega Homeboys. Very nice. Congratulations, Baron.
And a man of the match performance.
All continue the good spirit. Yeah, he got man of the match, Baron. Hey, Baron, my lord, ananimaliza.
Tosa, tosa, tosa. Tosa anti, tosa.
Anajikua kwenye yako. Oi, guy, goire.
Anashindwa, ai, alo, ai, ai,
Amenyongo, amenyongo.
Ai, nani huyo?
nini nani. Kumbe ni mimi namtajataja huku. So yeah, shout out to Baron, all the best. Akiendelea hivi sioni akikaa Sofapaka for long.
Akai, ni mimi nakushow.
Anunuliwe, anunuliwe. Ama ende majuu, by the way. And then John Otieno scored the second goal for Sofapaka. Mnaona ka nani ule mzae wenyu ali create good systems pale Sofapaka.
Sofa miao miao. Mzee wa kina nani?
Wakiwa na El Capitan Humphrey Mieno, by the way, shout out captain.
A big shout out to him.
Yeah, amazing player.
Bad man that one.
Badman Ting, Mr. Noah Hala.
The 3 months may extend to so many months, but it's a good thing. See, contract yake ilikuwa ya 3 months alafu aende Tanzania and he's still there.
Yeah.
Kumbuka tukimwona debate, alikuwa amekuja amechelewa hapo na akatoka mbele yetu. Shout out to you, Matano.
Matano wanapenda Kenyan football. Atakienda Tanzania atakuwa chini ya macho.
Mimi nataka akuje derby, tumemgoja sana.
But I feel kama atakuwa ameipanga hiyo team vizuri by the time anatoka, achie mtu mwenye ako capable.
Ama apewe AFC. Yeah, itakuwa sawa.
Yeah, because I don't want to see Sofapaka go into relegation.
Same.
That is it's one of the oldest team kwa nini, kwa ligi.
Hata playoffs. It was so sad.
So na imagine ikiishia. Mimi kwanza nasikianga na imaginingi vile Wazito iliisha alafu mtu aniambie Sofapaka imeisha.
Man.
Ai, hapana.
Hey, Wazito nayo was a different. Way, Wazito was a different team, man.
Waliisha for the betterment.
Na Coach Kimanzi. Eh?
Unajua Mulo alikuwa anachezea Wazito.
Hey, watu wengi walikuwa wanachezea Wazito wakali.
Hey, hey.
Eh,
Si ndio wakakuja
Gor Mahia.
Hadi Muguna amechezea Wazito.
wende huko.
Walai.
We, niki.
Unasema kwenda huko na alipewango MVP akiwa Gor.
Si ni sawa, yuko Gor sahi, si yako police.
That time alikuwa in his prime.
Fans wa Gor mnakuanga na mauchungu mingi na Muguna.
Juu ya si ni
Muguna.
Eh.
opinion yangu.
Hakuna mtu amekataa.
Na ni nini?
He's a good player. He will go down as one of the best players.
Na tutirege na tusikatae na tusikatae.
True.
Yeah. But ni sawa. Ni sawa, but
Big shout out to Junior, big shout out to Muguna.
Muguna, unajua si tunakurate. Mi na Celine tunakurate sana.
Si, hadi unatuonanga tu grau.
Achana.
Mnaniseti nyinyi.
Tunakwanga tumekungoja, imagine.
Unatuonanga tuki vibaya sana. Game
Mi namrate but game ya police tupatane.
Tuko tu hapo. Oh, ni juu aliwafunga alafu akafanya.
Nimemgoja. Kwanza juzi tulipigwa wakacheka.
I can get it.
Nimekumark Junior.
maybe alikuwa anacheka vitu zake. Kwa nini Mwasimu anachekelea Gor?
Ah, na hakuna
Unajua, there is no way
Do you think the world revolves around
coincidence.
there is no way utatreat a player, a former player vibaya na yeye
Gor Mahia? Alafu
2 2
tu a sit back
yeah.
2 2
aangalie. So it's you and your fans, your fellow fans wa Gor
Z.
Kwanza ule best yako mwenye alimbully for like
Mahia.
Huyo ni kanona kuwa peke yake, mimi sikuwagi hapo, si beshte yangu kwanza.
3 weeks straight.
Yeye yubully mabeshte wangu.
Muguna, I love you. Personally, I love you.
Same.
Yeye yubully mabeshte wangu, si beshte yangu.
Hapa we warembo na Muguna.
Warembo na Muguna, manze.
Shikilia hapo.
Guys, sijui kuweka
I hate women
Sawa tu.
heart.
walai. Unaona hata ikuji.
Hivi. Exactly. We love you.
Warembo na Muguna.
Yeah, we do.
Inakaa hivi, warembo na Muguna.
Ni sawa.
Warembo na nani?
Ameelewa. And then finally to close us off, Harambee Stars wakacheza na South Sudan.
Nice.
They drew 1-1. Austin Odhiambo.
Hii nayo hii timu yetu inasaidianga hii nchi sana bwana.
Whoever is doing the selections za hiyo chan.
Unajua, by the way, nilikuwa last pod I had said I kinda see why I was like supporting, nimesahau jina yake.
Bwana waliita Firat.
Correct.
Firat.
Sasa umeona yeye ni bongo lala.
Nilikuwa na try to, nilikuwa tunaona the Turkish man.
Ulikuwa unataka kuwa objective, si ndio?
Yeah. But yeah, I saw someone talking about this.
Which cannot happen when you are talking about Firat. Is so dumb.
Oh my God, na nimesahau jina yake. Kai, niliona kwa story ya Pulse. Pulse Sports, by the way, you can check out that article. Aki sijui kwa nimesahau jina yake, but alikuwa anasema this is the time that Firat anafaa kuwa anachukua ile squad yake yenye anasemanga hawananga time ya kutrain, anawachukua wakienda kucheza hizo game za CHAN.
True.
He sees what works best for these people.
I've been vindicated.
True.
Akue ana kama ni huyo anaona maybe for example maybe Odada, Duke, nani, whoever, Nur wanafaa kucheza hivyo, anaona okay, so that's my midfield. Haya, who else can I put here? Kuna squad ingine ya Austin Erambo hivyo. So this is the best time that he can use, because these games mean nothing, honestly, because we know we have qualified.
True. True. True, yeah.
So either we lose or we win, doesn't make a difference.
Yeah.
So this is the time that he should be using that squad that he usually plays with, whether we're going for AFCON ama nini. But instead of using that opportunity, he took that opportunity, started playing and calling up people he knows he will never call to the national team when it comes to
People he doesn't
True.
AFCON.
True.
freaking watch.
Others are almost retiring from football.
True. Ndio. Yeah. Venye tu Celine amesema. Because it's true. Like unaona, ameita, okay, sawa, no offense, but like Isogol, Tegisi, nani wengine waliitwa? There's a couple of people wenye waliitwa. And we know very well when it comes to games AFCON, ata choose tu wale wake wenye tu wamezoea.
Yeah, true.
Whether wako pabaya ama whether wako pazuri, we still know that is going to be his first 11.
And what happened to Mija? Like hadi hakuwa.
Oh, Omija
Ako, he's injured.
Is injured?
Ako injury.
game ya Gor alikuwa nini?
Oh.
Alikuja na
Injury ni ya 20 days ama
Oh.
yeah.
aliumia but wakiwa international, si game ya Gor.
Na si game ya Mosquito.
But I feel like hii game Firat angechezesha Shikalo. See, it was only like Bayern and Shikalo. And we know what Bayern is capable of.
Exactly. Love.
Like, tungeona more of Shikalo.
Honestly, right now, we know in Kenya, Bain is our number one goalkeeper.
True.
So, I agree with you totally. He should have given Farouk Shikalo a chance.
Yeah.
At least akuwe na one up. So, yeah, kuna
I mean, the international break is here and we have AFCON qualifiers, so tungoje tu squad sasa yenye tumezoea itoke ya wale tu wakuu wakuu
wenye tumezoea.
Yeah.
wenye tumezoea.
Na wase wa agenda ku agenda. Online wapi wapi wapi. They should also vitu mingi mingi tu kama mbona players hawalipwi na clubs zimepitisha club licensing. Vitu kaa hizo zinafaa kuwa zinaongelelewa. Si kila time kitu wanaona itakuwa mzuri kitokea lazima warukie nini nini. Saa hizo mtu ana bash like positive things zina happen, ana support some crooks for presidency, but ni sawa tu.
Nimeshindo hii imetoka wapi? But
Ni juu ya nini, nimekumbuka tulikuwa tunawatch hiyo debate ya, na by the way mimi nikaulizwa hapo, sitasema preferred candidate juu hata sita vote, but wengi hapo ni 1 over 10.
oh, debate yenye ya presidency. Okay.
Manze, I hope itatupeleka like in shambles, tuanze kupewa hapo ma FIFA ban
Like na issues tu wanaongelelea.
I mean, FIFA, I honestly don't think my heart can handle another FIFA ban.
manini. Manze,
Mimi FIFA ban naweza taka tu, si hivyo situation ikakuja tupewe hata FIFA ban ni unless tufute Firat atupeleke kwa koti.
unataka FIFA ban?
Hiyo naweza kubali hata acha aende. Acha aende home.
Akienda nani akam?
Nani akuje?
Whoever comes, mi najua kuna coach, hakuna,
Unajua, mi I feel like he's better off than tuletewe mtu mwingine alafu tusambaratike kabisa.
no, kuna babu si yako.
Okay.
Unless mnaeka Babu, by the way.
Si babu wako.
Ana cafe.
Ama mweke Kanu.
Hapa we wacha bana. Hapa mnataka kuturudisha 19?
Basi warudishe akina Kimanzi.
Hata huyo hapana.
By the way, hutaki Kimanzi?
Kimanzi is a good
Sasa
Kimanzi is a good coach, man.
coach.
amefutwa job juzi Tanzania.
But he's a good coach.
Ni sawa, si sahi.
Haikuwaka huko, inaweza waka huku.
I work kama nini, acha. Acha nisichome, but I work.
Tumejaribu wazungu, ule mwingine alitoka Kenya akaenda Tanzania ndo
By the way,
Ndio maana nasema babu.
wakatoka AFCON group stages, so sijui.
ama mlete ule wa nini?
Hadi Matano anaweza.
Huyu crush wako.
Crush wangu.
What's his name? Huyu wa South Africa. Why am I forgetting people's Mokwena.
Oh, Rulani Mokwena. Yo.
Nadhani
Na Mokwena alikuwa anachapwa juzi, niliona akitoroka stadium.
Yo. Kai, lakini unadhani atapata pesa ya kulipa huku Kenya? That guy alikuwa
alikuwa anapigwa pia.
Si ndio niliona kuna video ya
Kwani wamelose? Raja uko damn.
No, hiyo ilikuwa ya Raja ama ilikuwa juzi game ya Kaizer Chiefs na Mamelodi Sundowns?
Yeah. Yenye walichapwa na Mamelodi.
Si
Ngoja.
Yeye alishatoka
alishatoka Mamelodi.
Mi nasema ya Egypt, si Egypt, hizi club za Waarabu, si ndio
Mamelodi.
Si ndio?
alienda?
Alienda Uarabu.
Kuna game niliona alikuwa anafukuzwa mbio, wallahi.
Si alienda Raja.
Ama mi naota.
You see nikisema heri angetoka Sundowns.
Ama mi naota. Angetoka, ni ukweli.
True.
But sasa Sundowns walikosana tu juu ya ni strategies tu.
Hebu nisaidie nione.
Saa board ilikataa kufanya venye yeye anadai kama coach.
Kai nilisahau pia.
But yeah.
Mokwena akiweza letwa huku manze, tunaweza thrive. Sahii hadi tunaweza enda kucheza na Orlando Pirates. Tuwapige akina Polokwane, akina Bwire.
By the way kina nani pia walipigwa hii. East Africa sahi teams pia si Gor pekee tulipigwa hii wiki. Yanga pia walinyoroshwa na Azam.
Imagine.
Wow.
Hiyo ndio kitu ina nini? Inani console.
Unaona?
Any team can be beaten.
So, alikuwa anafukuza. Have Wydad Casablanca found a new coach for struggling Rulani Mokwena? Rumored candidate speaks out.
Wanataka kusack Mokwena?
Wanasack Mokwena.
Yo. Okay. Mokwena just come back to
Si unaona? Rulani Mokwena has led Wydad Casablanca to two successive defeats in the Botola Pro League that has attracted the wrath of the club's fans, who pelted him and his players with missiles following last Saturday 1-0 home defeat to 10-man RS Berkane, with Mokwena having South Africans as his lieutenants in his technical team, there has been talk that Wydad are planning to have a Moroccan assist him. The name of former Napoli and Moroccan defender Abdelilah Saber has popped up as a candidate to work with Mokwena.
Yeah.
Kumbe tu si watu wa Gor.
Niliona wakichapo, alikuwa ameinama hivi akitoka nje ya stadium.
By the way, wamemove to fifth place. Nimeona wameshinda jana 1-0.
Kumbe si watu wa Gor tu wanakuanga na hiyo tabia.
Hii wiki ilikuwa tu ya magoons.
Lakini Waarabu pia wanakuanga wabaya, magoons.
Msituite hivyo.
Nyinyi ni goons with no fear of doubt or contradiction. Nyinyi ni goons.
Ashasema.
Yeah.
Heri sisi hatuna, lakini hao mafans watatu ni
Take that to the bank.
Last season
wabaya.
Wafans wenyu ni wabaya
we.
Mafans watatu ni wabaya hao.
pia.
Last season karibu mmeze matano, ati karibu niseme matasi.
Ame increase. Sisi Sharks hatuna fans.
Unajua walikuwa wanasema nini?
Kitambo tulikuanga nao wabaya, walikuwa na raffle up.
Ati Matano alikuwa anawarusha kwa chupa wananyamaza.
Si nyinyi wenyu
Walai.
nyinyi si wenyu waliturn into stewards. Mafans wenyu kaa wote. Hao wawili wenye wanafuata tunapatananga nao ground.
No, Sharks walikuanga na mafans wengi
But
Si ndio wao?
kitambo. Me, I remember watching them.
most of those stewards wanakuanga goons.
Wa
Ni ukweli.
Ni true.
Kama wako protect coach wenyu, mi hata nilikuwa nashangaa stewards wote wanakuanga Gor ni wa nini. Ka there was only one man alikuwa ameshikilia hivi coach akikimbia naye.
Sasa na imagine Austin angekuwa hapo. Si wangepiga Austin kwanza. Unajua Austin vile anakuanga kabaya. Akaketu kataska.
oh.
Nilikuwa nadhani Austin wa Gor
Wangekaunda.
Nimeshindwa naongelea MVP.
Mahia.
Nani aguze MVP?
Oh, umedhania ni Odhiambo.
Nimedhani ni Austin.
Ni Austin mwingine security.
Yo. Ah, ni sawa tu, ni sawa.
Sishike.
Yeah, that was Celine's episode ya birthday yake.
Sishike. Yeah.
Happy birthday Celine.
Yeah.
Mnaweza tuma gift nimpelekee ama mnikute DM wenye mnataka namba yake.
Happy birthday. By the way, tuko na namba ya Box to Box M-Pesa, mnaweza tuma dot tutamforwardia.
Yeah, mtume hapo mado. Na msisahau kunikatia nimpe keki.
Yeah, the best one wins hapo comment section.
Yeah. Na siko single.
Oh my God! We are back, baby.
Wow.